MSETO Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe. Msanii wa mziki wa hip hop toka nchini Tanzania, Roma Mkatoliki ama Romazimbabwe, ameibua mjadala mzito mitandaoni baada ya kujadili ama kuhoji kuhusu siku 100 za Rais Samia madarakani. Roma Mkatoliki amehoji hayo kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii wa X, lakini pia wa Instagram, ambapo Roma ameposti na kuandika na nukuu: "Nikitizama kalenda yangu from Novemba 3, 2025, leo Februari 11, 2026, zile siku 100 zimetimia leo. Vipi zile ahadi za siku 100 za kwanza, kuna iliyotimia? Ile mikopo mmepewa? Nyie bodaboda mlokuwa mnajazana kwenye kampeni zao mmepewa mitaji tayari? Mmeongeza hata bodaboda ya pili? Wasomi ajira mmepata? Walimu manesi mmeajiriwa? Mishahara mmeongezewa? Nyie mapolisi mnaotutesa na kutuua wamewaongezea mishahara? Vipi hali ya maisha kiuchumi wameweza kuibadilisha? Kuna unafuu kidogo sasa hivi ATM. Mahospitali vipi? Huduma za matibabu na dawa zimepungua gharama? Michango ya shule ya watoto wetu wamepunguza au bado mnalipia zaidi ya ada?" Hayo ameandika Roma Mkatoliki, ambapo yeye kwa upande wake ama kwa mawazo yake amehoji hayo. Lakini sasa tukienda kwenye comment section, kuna watu wameandika hapo chini na kukomenti. Mmoja ameandika, "Natamani wapinzani wachukue nchi, ila nikiangalia kwa umakini sioni saiko ya mawaziri wala manaibu, ni Lissu tu peke yake." Hayo ameandika Arkamo Mari. Lakini Roma akakomenti na kujibu, "Kuna waziri wa wizara nyeti ya mambo ya ndani aliwahi kuwa na kata mauno jukwani kila wakati. Vipi pale ulikuwa unaona kuna waziri?" Lakini Nobi HD akaandika, "Ajira ni nyingi kaka, pitia peji ya ajira zimetoka nyingi sana, yaani kwa hili haina unafiki na uhakika watu zaidi ya 8,000 wameajiriwa sofa. Pia serikali ilitoa shilingi bilioni 200 kwa ajili ya uwezeshaji wa vijana na wanawake kiuchumi, ikilenga kusaidia miradi ya uzalishaji, uvuvi, sanaa, kilimo, biashara na sekta nyingine. Fedha hizi zimetangazwa na wizara husika na ni sehemu ya ahadi za serikali ndani ya siku 100 za kazi." Lakini mwingine akaandika chini, "Hivyo vyote ulivyoviorodhesha wanaonufaika ni watu kutoka Zanzibar au asilimia kubwa Muslim ndo wananufaika na hizo ajenda zote ulizoziuliza. Bongo tubaki na shida zetu, si unajua tushazoea kudanganywa au umesahau kamkubwa?" Lakini Amani Amani akaandika, "Tuna safari ndefu sana brother, maana nchi imejaa mamluki wasakatonge misukule sukule tu, bendera fata upepo." Lakini huyu wa mwisho Lincoln Pichi ameandika, "Mambo ya kuiga wazungu, utekelezaji zero. Hayo mambo ya siku 100 tuachie watu wa mambele huko. Mtu kukaa madarakani 4 years hajafanya cha maana ndio ataweza kutimiza ahadi ndani ya siku 100. Lakini huyu Kelvin Batuli ameandika, "Nurses waliokuwa wanafanya kwa mikataba kwenye hospitali za government hata private pia, wengi mwezi jana wamepewa ajira." Hiyo ilikuwa ni baadhi ya comment tu kwenye post ambayo Roma Mkatoliki ni msanii mkubwa Tanzania, lakini muda mwingine anaonekana anakuwa kama mwanaharakati na kurudi ani mawazo yake alipohoji juu ya siku 100 za Mheshimiwa Rais, na sisi tumekuletea kama yeye alivyoandika, na unaweza ukaacha maoni yako hapo chini kwa lolote. Hii ni Mseto Media, usikae mbali na sisi kwa taarifa zaidi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.